Rapper Jay-Z ameweza kuingia kwenye headlines baada tu ya ripoti za Forbes ambazo zimemtangaza na kutoa ripoti kuwa Jay-Z ni bilionea wa kwanza, mwana hip hop ama rapper wa kwanza kuwa bilionea ambaye mpaka sasa hivi ana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1. Unaweza kaona sio kitu kidogo, yeah?
Hela nyingi sana mzee. Kwa hiyo ni kwa rank ya dunia nzima sasa.
Kwa marappers wote, yeah.
Umetoa rappers wote. Noma sana. Kampiga chini nani Diddy?
Hajaenda wa kwanza kufikisha utajiri wa dola bilioni 1.
Haijai kutokea yani.
Hajawahi kutokea rapper yote akawa na utajiri wa kufikia dola bilioni 1 za Kimarekani. So jamaa ndo mtu wa kwanza kufikisha hapo kama rapper.
Hiyo mzee inaitwa biashara anafanya kazi.
Umeona mwana hip hop huyo wa kwanza kufikisha.
Hatari.
Sasa vimeelezwa vyanzo vya mapato yake na Forbes wameweza kuainisha vyanzo 8 vya mapato, kwa sababu Jay-Z sio tu kwamba anategemea mziki, bali ana biashara zingine nje na muziki.
Yeah.
Kwa mfano kama Tidal ingawa inajihusisha na muziki, lakini ni moja ya biashara yake.
Kweli kabisa. Ni biashara pia. Yeah.
Roc Nation ambayo Tidal kwanza ina thamani ya dola milioni 100, Roc Nation ina dola milioni 75, Music Catalog ina dola milioni 75 na Art Collection ina dola milioni 70, Real Estate ina dola milioni 50, pamoja na D-Use ina dola milioni 100, lakini kampuni yake nyingine ya Cash and Investments ina dola milioni 220, au sio? Pamoja na kampuni ya vinywaji ambayo ina dola zaidi ya dola milioni 310.
Hapo ndo kutamu, hapo ni vinywaji hapo.
Umeona eh?
Hapo kuna pesa nyingi.
So mchezo.
Tunaona kabisa hakuna longolongo. Yaani jamaa hela yake kabisa inaonekana inapatikana wapi.
Yeah.
Biashara nyingi anafanya na kote ambapo amewekeza pesa inaingia. Kwa hiyo ana deserve kupata kiasi hicho cha pesa.
Kabisa. Sasa unaweza kaona pengine jamaa ni pesa nyingi sana, kwa sababu dola bilioni 1 kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya trilioni 2.
Mzee. Trilioni 2.
Trilioni 2 za kibongo, yeah.
Zaidi ya.
So unaweza kuona pengine rapper Jay-Z power alionayo sasa hivi kifedha, sio tu kwenye muziki, lakini hata uwezo mwingine wa kipesa. Akawaangusha akina Dr. Dre ambao walikuwa wanashindana nao kipindi kile, akina P Diddy.
Dr. Dre, yeah, hivyo Diddy. Imekuwa tofauti kidogo na baadhi ya nchi nyingine. Rapper Marekani wanapiga sana hela kuliko hapa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni imekuwa kwa nini inazungumzwa sana yani? Rapper hapa nyumbani hawapigi hela sana ukilinganisha na rapper Marekani. Lakini hapa waimbaji wanapiga sana hela. Umeona hiyo?
Sasa sababu ni kwamba naweza kusema kwa sababu swala lao kupiga hela, wao ndo wameanza muziki, walitengeneza mazingira ya kibiashara ya muziki kabla yetu.
Yeah.
Kwa hiyo wao waliufanya muziki kuwa biashara before yetu sisi. Kwa hiyo tutakubali tu sisi hatutaweza kuwafikia kwa sababu kama wao walishaanza, walikuwa walishatengeneza mazingira. Kwa hiyo mizizi ama mianya ya kupiga hela kwenye muziki ilikuwa nje nje, tofauti na huku kwetu ambapo muziki kidogo haukuwa ni pesa. Muziki umeanza kuwa pesa miaka hivi karibuni na umeanza kuwalipa vizuri wasanii na watu wengine ama wadau wa muziki.
Sema shida iko sehemu moja. Unakuta katika muziki huo huo ukiangalia wasanii ambao wanaimba na wasanii wa kurap, yani wasanii wa kuimba ndio at least wanapiga kidogo hela kuliko wasanii ambao wana rap kwa hapa nyumbani.
Kibongo bongo, yeah.
Yeah, kibongo bongo yani.
Sasa mbele kote ni sawa, mwimbaji, waimbaji wana hela, rappers nao wana hela, umeona? So unaweza kuona sio mchezo mzee.
Hatari mzee. Kwa hiyo
Yeah. So by the way ni kitu kubwa sana, nadhani ana inspire watu wengi sana ambao wanatamani wanahaswa kama yeye ama wanapitia njia ambazo amezipita yeye.
mzee, safi.
Of course mimi mwenyewe niko inspired.
Yeah, kabisa nila mdogo wangu ukipata hizo hela mbona fresh, yani maisha safi tu.
Natamani siku moja niwe namiliki hizo dola nini. Inaweza kawa ni ndugu yangu kabisa, mambo yanakuwa mswano, au sio?
Utaniacha au? Utaniachaje kwa mfano?
Mimi nikikuacha wewe sasa nimeacha mkono wangu wa kushoto na survive vipi, au sio?
Lazima tukafe na hizo nilo bata lote ile.
Anyways guys, subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.